Waliona kama ni wapweke. Tumejaza uwanja kule, lakini hata yule mgeni anahisi kama yuko nyumbani. Kwa hiyo tuende tukajaze uwanja na tushangilie mwanzo mwisho.
Mimi na swali naomba niulize, narudi sasa uwanjani. Tunajiuliza kwa nini mwalimu hakutaka kumtumia Steven Desse Mukwala, mchezaji ambaye alizungumzwa na maajabu yake kabla ya kumuonekana kiwanjani, na akaenda na Valentino Mashaka. Ungekuwa wewe kwa nafasi yake, ulikuwa unamwacha Desse Mukwala benchi na unamweka Valentino Mashaka?
Kolasi wachezaji wa Simba waliosafiri kwenda Tripoli wote walisafiri kwa ajili ya kwenda kucheza. Inamaanisha kwamba atakayekuwa sawa ataanza na atakayekuwa benchi ni mmoja wapo atakayecheza. Nafikiri mimi Jafet, wewe unaingia kwenye mtego wa waandishi wenzio. Jana nilisikiza kituo kimoja cha redio wanajaribu kuongea kwamba kwa Simba hii si Miquissone anaanza, Simba hii si Banda anaanza.
Anacheza,
Niseme tunapewa nafasi ya kuongea kwenye mic, lakini tuheshimu taaluma za watu. Ndio maana yule ni mwalimu kaajiriwa. Ingekuwa ni hivyo, kuna kocha mmoja nadhani wa Nigeria, timu ya taifa ya Nigeria, alimwambia nani, sio Nigeria, samahani, Ivory Coast, alimwambia kama vyeti vyako vinakizi, njoo ulete ubaoni, mimi nikupe, nikuachie hii kazi.
nikuachie nafasi.
Kwa waandishi ni kuhabarisha watu, lakini kuna muda mwingine wanavuka mipaka kujiona kama wao ni bora kuliko walivyo. Lakini ukiwaangalia hata hapo kwenye kazi zao za uandishi wana mapungufu yaliyokuwa mengi. Anayekaa kwenye kiwanja cha mazoezi na wachezaji ni kocha. Lakini leo hii mnaanza kusema Miquissone angeanza, si Banda angeanza. Na wao waliosema wamefeli, ni wao waliosema Miquissone amefeli juzi kwa sababu anafunga Yudisongo. Anapofanya vizuri kule Yudisongo nategemea kiwango chake na michuano ni ipi. Sawa. Ndio maana hata jana niliongea nikasema ulivyocheza na Vital'O umempiga mtu goli 3 goli 4. Leo hii CBE tayari unaona mambo yanabadilika. Sawa. Leo unapozungumza kwanza kwa Mukwala, Mukwala ni mchezaji wa Simba. Mteba ni mchezaji wa Simba. Angeanza Mukwala, watu wangesema Mteba kaja kufanya nini?
Mbona kaka benchi?
Mbona kakaa benchi? Unaona? Kwa ndio hivyo ameanza Balua, amekaa nje labda West ni wachezaji nafasi ambao uwanja wa mazoezi kocha ndo anafanya nao anaamua. Nimesema approach ya mechi inakuja kulingana na mechi yenyewe kwa sababu kila mechi inakuja tofauti. Hakuna mechi ya kukalia useme leo nitaenda na huyu nitaenda. Sio suruali na shati uamke tu unavaa vile. Ule ni uwanja wa mazoezi, ndio maana kuna makocha wa viungo, makocha wa makipa, kocha anafanya nao mazoezi, anajua anayestahili kwa mechi hii ni huyu. Kwa hiyo approach ya kocha ilikuwa ni bora sana. Kwa hiyo tuheshimu taaluma.
Ni kweli turudi hapo kwenye hilo eneo kwa sababu nilikuwa ni sehemu ambayo nakuja. Ni kweli kwamba kwa namna ambavyo walitazama wao, kwa mtazamo wao, nataka nisikie wa kwako utakuwa vipi. Waliona Joshua Mutale na Edwin Balua kazi walioifanya ni ndogo, au walikuwa chini ya kiwango ambacho wao watarajia kuona wanacheza uwanjani?
Niwapongeze tu hao waliokaa kwenye mic na kuongea hivyo vitu. Mimi niseme wanalipwa kwa ajili ya kazi hiyo, lakini sidhani kama kwa timu ambayo inawakilisha nchi matokeo yale ya bila bila ugenini unaweza kukaa kwenye mic kweli unaanza kusema fulani angeanza kikosi hiki, fulani angeanza kikosi hiki. Tuna hali mbaya sana kama taifa. Mimi naongea kila siku, tuna shida ya afya ya akili kila siku naongea. Ni jambo kubwa sana ambalo tunatakiwa tuliongee na tubadilike watu. Hivi kwa nini usitoe sifa timu imepambana imetoka sare? Namna ile uwanja Tripoli umetutumuka. Toka jana nimeongea. Ule uwanja umechafuka. Wachezaji wenyewe ndani wamechafuka, jukwaa limechafuka, lakini Simba tulirelax. Niliwaambia jana tulinyamazisha Mohamed wa tano Morocco. Na hata wale Al Ahli Tripoli wenyewe hawakuamini mechi inaisha, tuliwanyamazisha. Leo baada ya kuja waandishi kukaa kwenye maiki waipe sifa Simba, unaanza kusema kikosi hiki anacheza Miquissone, kikosi hiki anacheza wale waliocheza ni maana wakustahili. Je, Simba angekuwa amefungwa goli 3 wangejadili nini?
Lakini wakina Miquissone walikuwepo hapa na bado haikuwa.
Nataka nikuulize Jafeti, Simba ingerudi imeshafungwa goli 2, mngejadili nini? Kwa ni swala ambalo linaleta shida kwa sababu watu ukikaa kwenye maiki, sifa ambazo anatakiwa ujenge kwa ajili ya timu imefanya vizuri. Kuna mtu kaenda hapa kashinda goli 1, ameenda ugenini kaenda kashonwa akarudi. Sawa. Lakini mtu ameenda ugenini amecheza ametoka sare, bado anataka kujadili angekuwepo huyu angeanza, angekuwepo ameanza. Mechi sio sawa na mkeo unayojua kabisa kila siku analala upande huo unalala upande huo. Hii ni mechi ya mpira, mpira tuuheshimu. Tumepewa mic anatakiwa tuuheshimu mpira. Sawa. Leo hii aliyeamka vizuri uwanja wa mazoezi kocha ndo anamjua. Balua ni mchezaji wa Simba, amesajiliwa kwa ajili ya Simba. Sawa. Kama Balua leo hii mpaka timu ya taifa anaitwa, wachezaji wangapi ambao hawajaitwa ameitwa Balua? Ameitwa kwa sababu ya kiwango. Lakini leo unasema eti kwa Balua anaanza huyu, kwa Mtale anaanza huyu. Kwamba mechi ingekuwa kama basket, mpira ungekuwa kama basket, ungekuwa matokeo zaidi ya goli 20 au goli 10. Lakini mpira una mbinu, mpira una heshima yake, mpira una taratibu zake. Kwa hiyo leo kwanza kukaa kusema Miquissone si nani, nasema waandishi wanakiuka, waandishi wanakosea. Ndio hiyo kuna shida ya afya ya akili. Kuna watu ambao wananunuliwa, mwisho wa siku akili zao zinabadilika, uhuru wao unakuwa wa wasiwasi.
Hivi kuna watu wananunuliwa.
Wanataka kufanya kazi kwa kumtumikia mtu. Ongea ukweli, Simba amepambana. Simba nimekwambia juzi imeleta furaha ndani ya Afrika. Afrika yenyewe imejua kwamba mechi imeanza. Mechi ya Al Ahli Tripoli na mechi ya Simba ndio mechi yenye mvuto kuliko michuano yote toka imeanza. Sio klabu bingwa, sio shirikisho. Uwanja umejaa utafikiri fainali. Leo hii usipongeze ile mechi. Usitoe sifa kwa Simba, utoe credit. Timu ina miezi miwili kaka.
Kuna watu wana miaka mitatu na wachezaji wana miaka mitatu, lakini unaenda ushangaa na wafanyakazi wa benki, unatoka nao sare, huzungumzi kule, unakuja kuponda huko. Tuelewe tu ndo maisha nayo, na Simba sisi tunataka hayo.
Lakini wenyewe wanakwambia ukisema wamepata idadi ndogo ya mabao basi msifie na mlinda mlango wa CBE.
Mimi idadi ndogo sijasema, nimekwambia wafanyakazi wamecheza na wafanyakazi wa benki. Idadi ndogo ya magoli sijasema.
Asi ndio?
Wanaojisifu kwamba wanapata magoli mengi ni wao, lakini mimi naheshimu matokeo. Kama wamepata goli moja wametoka sare ni wao. Mimi siwezi kuwajadili, lakini kila siku ndio wao wanajinasibu kwamba wanapiga nyingi, unapiga nyingi unapokutana na Vital'O.
Nimemsikia msemaji wao akisema kwamba vigezo vya ile goli la mama vibadilike kwa sababu Simba Sports hawajapata hiyo milioni 5 kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwako limekaa vipi? Maana wanadai kwamba mkipiga pasi 10 mpewe milioni 1, mkipiga kona mpewe milioni 2. Wanawatengenezea mazingira. Ili unaweza ukalisema vipi kwa semaji la klabu ya Young Africans ambalo linazungumza?
Mtu ambaye amezaliwa amebemendwa unatakiwa kumsamehe. Akizaliwa binadamu amebemendwa unatakiwa umsamehe. Watu waliobemendwa wanakuwa na upungufu kwa sababu kwanza wamenyonyewa maziwa yasiyokuwa halali yao. Si unanielewa? Kwa hiyo ukiniuliza mimi nimzungumzie huyu mtu, mimi namsamehe kwa sababu leo hii ngoja nikuulize Jafeti, mimi na stiki na Simba.
Kubemendwa. Hebu tusaidie tafsiri ya kubemendwa.
Simba ina mechi kesho kutwa. Yanga wana mechi Zanzibar. Hivi anashindwa kuambia mashabiki wa Yanga kwamba Zanzibar kuna jambo hili na jambo hili? Unakaa kustiki kujadili Simba. Kweli mtu ameajiriwa kwa ajili ya kuisemea timu yake kila siku anajadili Simba? Yule ana shida ya kubemendwa. Waliobemendwa wanatakiwa wasamehewe. Mimi siwezi kaa kwenye mic kujadiliana na mtu aliyebemendwa. Sawa? Tumsamehe tu.
Lakini Ahmed pia naye aliwageza kwa kusema kwamba hawajaitisha pesa kwa katika mauno.
Anapozungumzia Ahmed leo hii tunaposema Mama Samia Suluhu Hassan anatoa goli milioni 5. Huwezi kukaa kwanza kutoa kujadili vile kwa sababu wewe umepewa zile hela. Sawa, tukisema na wewe uliwanunua Vital'O. Vital'O walikaa hapa, umewahudumia hoteli huku na huku. Kwani alikuwa anataka kupokea milioni 5? Hataki milioni 50.
Kumbe wewe una taarifa za kwamba walinunuliwa.
Alikuwa hataki milioni 50. Inawezekana wao waliwapanga. Kwa vitu hivyo ndio tukae tusadiki hivi. Tushukuru tu mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anatoa goli la mama. Lakini sio vitu vya kaa ujadili eti fulani kakosa, fulani kakosa. Hiyo ni mipasho.
Kwa hiyo wanawapasha.
Hiyo ni mipasho uimba tarabu. Hizi ni klabu za soka, klabu za mpira. Azungumzie mambo ya mpira. Wanaenda Zanzibar, waambie mashabiki wao wamekimbia Benjamin Mkapa. Hawawezi kujaza Benjamin Mkapa. Huo ndio ukweli. Tiketi za bure wamechoka kugawa, ndio maana wamekimbilia Zanzibar.
Wamekimbia tena.
Tuijaze Lupaso. Lupaso imejengwa kwa ajili ya soka. Wanakimbiaje?
Wanakimbiaje Lupaso bwana?
Hawawezi kujaza uwanja, ndio ukweli ulivyo. Ukweli ndio huo, wanakimbia kujaza uwanja. Na Ally Kamwe waambie watu kwa nini wamekimbilia Zanzibar. Kwa nini wamekimbilia Zanzibar?
Na sio hicho kilichowapeleka Zanzibar.
Hawana mvuto. Kama leo hii ulikuja na Wydad umegawa tiketi bure, mechi na wafanyakazi wa benki, nani ataenda?
Sisi tunajua.
Ni vitu ambavyo viko wazi. Kama mimi naenda Libya, watu wamejazana Al Ahli Tripoli wanataka kuiona Simba. Mimi mwenye Simba yake kwa nini sijae? Mechi ya Wydad nani na nani hawa jamaa wa Afrika Kusini? Mamelodi Sundowns.
Mamelodi nao.
Ile mechi ya hadhi ya fainali. Kama mechi ya hadhi na fainali wameshindwa kujaza, wamepewa tiketi za bure, utajaza uwanja na mechi na timu gani?
Si ndio hiyo na CBE inakuja sasa.
Ndio maana wamekimbilia Zanzibar.
Kwamba kapasiti yake ni ndogo.
Hawawezi kujaza, wamechoka kugawa tiketi bure, inachosha.
Na kule wanakwenda kufanya bure.
Yaani siku zote ndio maana naambia hata katika maisha.
Na Zanzibar wanafanya bure.
Hata katika maisha, falsafa ilivyo kwamba usipende mtu akupe hela, penda mtu akupe mawazo upate kusonga mbele. Hiyo ni future iliyokuwa nzuri. Mimi niongea kila siku. Hii falsafa ya viongozi wa Yanga watakuja kuchoka. Kuwapa watu tiketi bure kila siku, tiketi inachosha.
Lakini
Mpe mtu mawazo apambane, apate hela zimsaidie. Kwa sababu kadri unapompa hela huwezi jua shida haziishi. Shida zipo kila siku.
atarudi kwa kuomba tena.
Atarudi kuomba tena na hatakuwa na future ya maendeleo. Kwa lengo walilokuwa waliona ni bora. Shida ni maana nikakwambiaje? Sisi tunajaza uwanja. Lakini tunajifunza kwa wenzetu Waarabu wanapenda kushangilia. Hawa wenzetu wakati sisi tunajaza uwanja hawataka kujifunza. Formula ya Simba baki inajaza uwanja ni nini? Ili ufanikiwe lazima ujifunze kwa waliofanikiwa. Wao Yanga hawakutaka. Ila wakataka kushindana bato tuonekane tuko sawa. Tushindane bato, wameshindwa kuwashawishi watu wajae wakawa wanagawa tiketi bure. Stage ya mwisho imeshindikana, wanakimbilia viwanja vilivyokuwa ujazo mdogo, yani idadi ya watu ndogo, ili waonekane wamejaza uwanja. Kwa sababu kwa hazile kuona kucheza Chamanzi wataona kama aibu. Bora tujifanye tumepeleka mechi Zanzibar kumuunga mkono mama. Waliosoma Cuba wameielewa, Ally Kamwe waambie watu kwa nini wamekimbia Lupaso.
Jafeti.
Umeenjoy.
Jafeti. Ngoja nirudi kwa rafiki yangu kidogo. Huko hivi tunajua sisi kilichowapeleka Zanzibar ni kipi? Hatuwezi kukisema. Lakini tunajua kilichowapeleka Zanzibar ni kipi.
Ameshasema Lawrence hapa.
Kuna kipo, kipo. Yanga halisi tumeiona kule CB Ethiopia.
Sasa hapa tulishapiga kelele.
Hii Jamhuri ya Muungano
huko wanakokwenda wanakwenda kufanya bure tena. Nisikilize basi. Wanakwenda kufanya bure tena, alafu wamekwenda kwenye uwanja mdogo. Lakini kwa waandishi wa habari kuisema Simba vibaya, walikuwa wanasema wachezaji wa Simba ni wabaya. Unaona bana, wachezaji wa Simba walikuwa tunaambiwa ni wabovu, wachezaji wa Simba hawafai. Sasa hivi kuzungumza hayo hawana tena, sio leo ya kuzungumza Simba mbovu hawana. Wanatafuta sasa vigezo vingine ili waweze kupata followers wao kwenye YouTube zao, kwenye Instagram zao, kwenye Facebook zao, kwamba kuzungumza lolote wanaweza kusema kwamba Simba na nani huyu Mtare kacheza chini ya kiwango, sijui nani kacheza chini namna gani. Hayo ni maneno wanatengeneza, wameshakosa tena mambo ya kuizungumza Simba. Lakini pia Simba ni timu kubwa, sisi yote tunachukua ni changamoto, unapoizungumzia na kuisema ndio kitu tulichohitaji sisi, ndio kujifunza.